Waliwafanyia mchezo mchafu, wakahisi kwamba na sisi tutafanyiwa hiki tulichowafanyia. Najua siku zote anayemjua mchawi ni mchawi.
Na mzee vya kunyonga akipewa vya kuchinja vinamshinda.
Huwezi kujua uchawi kama hauhusiki na hivyo vitu, sio vitu vya wazi.
Kama wewe sio mchawi. Sasa sio vitu vya wazi, wanaonekana wana hata talika na sasa sijui inawezekana kule Simba waliingia kule hawakusema tu, wanajua kilichowapata walichofanyiwa,
Kwa Afrika huwezi kushangaa, lakini pia inawezekana wana play mind game, kwa maana kwamba kusababisha kama kulikuwa kuna kitu kinataka kufanyika basi
muone wa bwana washashtuka.
jamani tusije tukaharibu. Kwa maana wanatoa kila mtu awe anaangalia hiyo mechi kwa jicho la umakini zaidi. Kwa hiyo inawezekana kwa wao ni game au inawezekana kweli wakawa na hofu na vitu kama hivyo. Kwa naona kama ilianza stori za waamuzi, wasikia leo wanasema waamuzi sio kazi yao, lakini ni kujaribu tu kutengeneza kitu ambacho kitamfanya mwamuzi ahisi kwamba anaangaliwa zaidi, kwa hiyo ajitahidi kuwa makini katika kuchezesha. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho ni kizuri kwao kwamba wanacheza na psychology za watu wengine ambao wanaozunguka huo mchezo na wao wanaweza wakawa salama.
Okay, the Priva kwa namna ilivyo na inavyozungumzwa na Simba kujengewa imani kubwa za kesho,
Nilichokiona Kaizer wanaonekana wana wasiwasi mkubwa kuliko Simba wenyewe. Yaani inaonekana Simba wao ndo wana confidence kubwa zaidi kuliko Kaizer. Na inawezekana pia wameamua kujidogodisha au kujipa underdog ili kuwadanganya Simba labda kwamba sisi tushakubali, alafu wakifika uwanjani wanabadilika na kuwa watu wengine.
uwanda dogo.
Ninaiona nafasi ya Simba kushinda katika mchezo wa kesho binafsi yangu, na hata tokea jana nilikuwa naliweka wazi hili, naiona Simba ikishinda, lakini kuhusu ni magoli mangapi ndo mtihani ambao binafsi sijaweza kuung'amua kwamba wanaweza kushinda kwa zaidi ya goli ngapi, lakini takwimu zinaonyesha ziko wazi. Simba hapa zimekuja timu kubwa bora zenye uwezo hali ya juu, zimeshindwa kupata matokeo dhidi ya Simba katika uwanja wa Mkapa. Lakini pia ukiangalia Kaizer wakicheza mechi za away katika hatua ya makundi msimu huu, kuanzia hatua ya qualifying, utakumbuka alikwenda Angola, ndio mechi pekee ambayo alishinda goli 1-0 dhidi ya De Agosto. Lakini baada ya hapo walifungwa goli 4 na Wydad Casablanca, wakaja akatoka sare mbili ikiwemo sare ya Horoya. Kwa hiyo unawaona katika mechi zao za hivi karibuni wameshinda mechi moja away, na ukiwatazama Simba katika mechi zake za nyumbani zote ameshinda. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye si mbaya sana. Of course kwa takwimu hizo unaweza ukaona kwamba Kaizer si mbaya Lombano, kwamba katika mechi zake tano za away kafungwa mechi moja pekee, umeelewa? Alafu katoka sare mbili, moja akashinda dhidi ya De Agosto. Kwa si timu mbaya, unaona namna ambavyo imekuwa ikipata matokeo chanya inapokwenda away. Kwa hiyo nimemsikia pia kocha Gavin Hunt, moja ya interview zake alizofanya Afrika Kusini, amesema ana hofu kubwa sana timu za Kitanzania hususan anapokuja kucheza nazo kwao, na akatolea mfano wakati anakuja hapa akiwa na Bidvest alikuja kucheza na Azam, na anasema Azam aliocheza nayo Afrika Kusini ni tofauti na Azam aliokuja kucheza nayo Tanzania. Anasema ile Azam alihisi kama wako wachezaji 13, kuna muda ilibidi aanze kufanya mahesabu kwamba isije ikawa ameongezeka hapa.
Hapa alipo.
Kwa hiyo mwenyewe anafahamu joto la Tanzania hususan katika vilabu hivi vya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini bado mimi naipa nafasi Simba ya kushinda wakiwa kama mwenyeji kwa sababu ya performance yao. Jana tumeongea magoli 4 si mengi sana kwenye mpira wa miguu Lwambano, ni magoli ambayo huwa yanapatikana sana. Mara nyingi huwa timu nyingi zinashinda goli 4. Simba na washambuliaji wanne ambao wamefunga magoli 43 msimu huu, magoli idadi sawa na magoli ambayo kikosi kizima cha Yanga kimefunga msimu huu. Kwa hiyo unaweza kuona uhatari ambao Simba wanao kwenye safu yao ya ushambuliaji, inaweza pia ikawapa confidence kubwa kuelekea mchezo unaokuja. Na bila shaka kule Afrika Kusini wengi pia walikuwa surprised, yani hii Simba ambayo tunaiona ni hatari imepigwa goli 4, Kaizer Chiefs ambao wako nafasi ya 7, hawa ambao msimu huu hawajashinda goli 4, leo wameshinda goli 4. Kwa hiyo ukijaribu kufuatilia zile minong'ono iliyoendelea Afrika Kusini kwamba imekuwaje, ndio kinanipa confidence ya Simba kushinda kesho.
Inawezekana hiki kinachozungumzwa na hali ilivyo, mambo ya kwenye mitandao na nini, kinaweza kikawaondoa mchezoni wachezaji wa Simba.
Wewe ulishai kuondolewa mchezoni kwa mambo ya nje ya uwanja?
Yaani
Hapana. Kwanza mimi siamini kama kinachozungumzwa Mtaani ndicho ambacho kinazungumzwa na wachezaji na benchi lao.
Huku kinafika kule. Kwani wachezaji wanasikiza redio, wanaangalia hizi social media, wana sehemu zote wanakwenda, wanatembelea vijiwe kama Pwani Kibwao, wanapata story.
Yeah. Wanasikiliza.
Zile haziwezi kuwa na nini
Wachezaji kama wanadamu wanasikiliza, lakini mwisho wa siku na wao kama wafanyakazi wanakuwa na mijadala yao ambayo inakuwa ni positive zaidi kuliko hii ambayo inabeba uhalisia.
ya kwa wao wenyewe.
Yani wale wanaozunguka wachezaji na wachezaji wenyewe, mijadala yao inabeba zaidi uhalisia, na ndio maana kama mwalimu anatoa mpango kazi wa mechi ya kesho hawezi kutoka kwenye uhalisia, kwa maana tu twendeni tu tukawafunge. Hawezi kusema twendeni tukawafunge.
Walimu wa kigeni lakini uliza.
Hawezi kusema twendeni tukawafunge.
Tuwafunge.
Atakuja na mpango ambao una sehemu ya kushambulia na ina sehemu ya kujizuia pindi ambapo tunatakiwa kuzuia.
Kujizuia.
Kwa hiyo sio mpango kama huu wa kusema tu hawa saba zinakwenda.
Lazima tutashinda.